Katika mchezo wa kwanza uliopigwa mjini Bukoba, Azam ya Dar es Salaam ilishuka dimbani kucheza na Mbao FC ya Mwanza, kukishuhudiwa mchezo huo ukiisha kwa sare ya mabao 2-2. Azam ndio walikuwa wa kwanza kupata bao kupitia mchezaji nyota Omari Waini aliyemaliza mpira uliotemwa na golikipa wa Mbao FC kufuatia shuti kali la mchezaji wa Azam Abbas Kapombe, bao ambalo lilidumu hadi dakika 33 ambapo George Sangija wa Mbao FC alifanya kazi ya ziada kuichambua beki ya Azam na kuifungia timu yake bao la kusawazisha. Katika dakika 39 Mbao FC walipata bao la pili na la kuongoza kupitia Ismail Halfan aliyemaliza pasi maridhawa aliyopenyezewa na George Sangija, matokeo ambayo yalidumu hadi mapumziko. Na katika kipindi cha pili Azam FC walipata goli la kusawazisha katika dakika ya 88 na kufanya matokeo ya jumla kuwa mabao 2-2. Katika mchezo mwingine uliofuatia katika uwanja huo wenye timu zinazounda kundi A la ligi hiyo ya vijana ulizikutanisha timu za African Lion ya Dar es Salaam dhidi ya Toto Africans ya Mwanza, na katika mchezo huo African ndio waliondoka na ushindi mnono wa magoli 3-1. Kufuatia ushindi huo, sasa African Lion ndio wanaongoza kundi hilo baada ya timu zote kucheza mechi moja moja na timu zingine zote zikipata matokeo ya sare, na African Lion wakiwa ndio timu pekee iliyojikusanyia pointi 3 zote. Nikiripoti michezo, mimi ni Emmanuel Mwakapotela wa Channel 10.